Msemaji wa jeshi la polisi David Misime akizungumza na wanahabari ofisini kwake leo amesema tayari watu 15 wamekamatwa wanaoshirikiana na wenye viwanda kutengeneza jezi hizo feki.
Baada ya timu hizo kuingia mkataba au mikataba, utengenezaji, usambazaji na mauzo yanapoanza, wapo watu wanaotengeneza jezi zilizo chini ya kiwango, yani jezi feki, kwa kutumia nembo zile zile na kuanza kuziuza mitaani. Kwa kufanya hivyo, huinyima serikali mapato na kibaya zaidi, timu hukosa fedha zikiwepo za kuwalipa wachezaji. Kama mnavyokumbuka, mapato haya nakuta pia zinaendesha klabu za hizi timu. Katika msako ulioendeshwa na jeshi la polisi, watuhumiwa 15 wameshakamatwa kutoka maeneo ya Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Dodoma na Tunduma, ambapo jumla ya jezi feki 279, urembo yani zile ribbons 300 na kofia 6 zimekamatwa. Kesi zimefunguliwa dhidi yao na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Aidha, katika uchunguzi uliofanyika imebainika kuwepo na wafanyabiashara waliofanya mawasiliano na viwanda vya ndani na nje ambavyo jezi halali hutengenezwa, wakitoa oda ya kutengenezwa jezi feki. Hawa nao ambao jumla yao ni 11 wamefunguliwa majalada ya kesi, wamehojiwa na ushahidi unaendelea kukusanywa.
Kutoka Dodoma, mwanamichezo wako Daniel Mkate, EATV.